Yote, yaani 100% na ilisikie kipande kikubwa huwa inakaa na inafanya kazi ambayo kwanza inavyokaa kule mbele kwa kipande kikubwa utafikiri ni michawi iliyofukuzwa vijiji vyote, kwa imekutana kijiji cha wachawi. Kwa imeenda kukaa pale pale lilipokaa, limeenda kwenye kijiji cha wachawi, limekaa.
Hapo ni mwendo wa burudani.
Wazee hawakuandika michango, wazee wa Biblia ukasome. Wazee wa Biblia kazi yao haikuwa kutangaza michango.
Amen.
Wazee wa Biblia kazi yao haikuwa kumpigia debe mchungaji ale au avae suti. Wazee wa Biblia kazi yao ilikuwa kuyapokea yale maagizo na maneno, kuyaishi yale maneno, kuwa na tabia zilizo kielelezo na maneno yale kwenda kuyakabidhi kwa watu wengine waaminifu, ili waendelee kuhekimisha vizazi na vizazi.
Haleluya. Amen. Amen. Naam.
Hivi vinavyoitwa makatibu na wazee wa kanisa, kwa sehemu kubwa mioyo yao, hali zao, hata ukiangalia kanisa lote wamekaa, unauliza umetokea kijiji cha wachawi sana, si ndio? Kijiji cha wachawi, kama kufukuza uliwahi kukimbia kwa sababu ulijua baadaye wangekufukuza. Ni kitu fulani nakuwa imetokea, utafikiri kijiji ambacho kote ambako wanafukuza wachawi kwa wametengwa eneo maalum, Assemblies of God, Pentecost of Nation, Holiness of Mission. Huko ndio unakuta limekaa sasa kule mbele, limetunga mara, linasubiri ainuka atakayeombaomba, ainuka atakayeombaomba.
Ibutu.
Wewe hela kwanza, hapa tunataka hela kwanza, atoki mtu hapa. Katibu akisimama lake ni hilo, mzee akisimama lake ni hilo, baba mchungaji akisimama somo ni hilo. Wao wana kanisa hilo lisijae.
Lime.
Wamiliki wakubwa wa hela ni mabamedi, ni wanaohongwa, ni wanaocheza alafu wanaotapeli huko.
Naam. Ndio.
Na kwa sehemu kubwa mhubiri akitazamia fedha kwa watu hawezi kuwa na msimamo juu ya uovu ulio kwa watu, kwa sababu kipande kikubwa fedha hukaa kwa mtu, kipande kikubwa, asilimia kubwa fedha hukaa kwa mtu mcheza rafu.
Kweli baba, kweli.
Na ndio maana wakati mwingine tukitaka kutembea na Mungu sawa sawa,